Dozen Selection.
Tukipiga story na DJ kutokea Empire pamoja na EFM na TVE Empire kuanzia saa 3, saa 1 mpaka saa 3 kamili za usiku. DJ Spar, inakuwaje my brother?
Fresh mzee.
Uko fresh kabisa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Ah, mwingi sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya na kwa hiki kikubwa ambacho umekuja kukitambulisha leo cha project yako ya Spa Music Experience. Tuanzie kwenye Spa Music Experience pamoja na EP ambayo itakuja na nini. Tuanzie kwenye chimbuko la SME.
Okay, chimbuko la SME ni Spa Music Experience. Why imekuja SME au Spa Music Experience? Hii ni nimetaka iwe hivyo ni kutokana na mimi nilivyoishi ndani ya miaka 14 hiyo kwenye career yangu. Sijui umenielewa. Niko kwenye game huu mwaka wa 14. So hii SME imekuja ni baada ya kufanya vitu vingi. Nimekuwa nimefanya vitu vingi sana kwenye uandaji wa matamasha binafsi au ushirikishwaji, kutoa nafasi labda kwa wasanii, sijui umenielewa. Kujua kipi kizuri, kipi kibaya, haswa upande wa vile vitu ambavyo navisikia na kuviona, sijui umenielewa, na hata kuishi na jinsi ninavyoishi na watu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema ndio chanzo cha hiyo SME, Spa Music Experience. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo navijua kwenye swala la muziki, kwa sababu nimeishi kwenye huu muziki kwa huu muda ambao nimekwambia, na maisha yangu yenyewe yote nimeendesha kwenye hicho kitu ambacho nachokifanya mpaka sasa hivi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimeamua mpaka kuifanya, kuitengenezea kitu hii SME. Nilikaa chini mimi mwenyewe nikajitafakari sana. Watu wangapi ambao nimewasaidia? Ni wengi. Vitu vingapi ambavyo nimevifanya na vikaonekana? Ni vingi. Sijui umenielewa. Na ni vingapi ambavyo natarajia kuvifanya? Ni vingi. So why isiwe Spa Music Experience? Yes.
Na kwenye SME ndo kwa mara ya kwanza tunakuja na project ya EP, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo EP pia inafahamika, inaitwa hivyo hivyo SME.
Yes, yani ndio hiyo sasa Spa Music Experience. Yeah.
EP umeanza kuitengeneza kwa muda gani? Tuliona ngoma yako na Kontao kwa mara ya kwanza na kuanza wewe na ikaenda nini. Kwa nini idea ya EP? Ni kwamba ngoma imefikia level sahihi ya mapokezi ama?
Naweza nikasema hiyo SME mpaka kufikia kutengeneza level, kuifanya ikawa level ya EP ni baada ya kuona uwezo nao. Wapo watu ambao wananiamini, hasa upande wa watu kwa mfano wasanii, wapo ambao wananiamini, yani wengi wao walikuwa wananifuata, wanaamini kabisa kwamba Spa, nikiwa na wewe mimi naweza nikasogea nikapata nafasi ya kufika sehemu fulani, sijui umenielewa. So na nikimwangalia mtu ananiambia hivyo kweli, nikimsikiliza kwenye kazi labda ambayo ameshazifanya, nilikuwa naona kabisa yeah, mbona kuna kitu huyu anaweza kafika mbali. Yani kuna kitu kabisa nakiona, yani kwamba huyu nikimpa nafasi mimi kama mimi, kwa sababu mimi naaminika, sijui umeelewa, mimi nafahamika, yani na niko kwenye media ambayo ni kubwa, sijui umeelewa. Kwa hiyo niliamini kabisa kwamba okay, kumbe hili wazo naweza nikaliswitch hivi, mbali na kuwa nafanya ma event tu hivi na hivi, kwa nini nisifanye nikatengeneza EP ambayo itakuwa ina kitu chake, alafu baadaye kwenye hiyo Spa Music Experience hiyo SME nikaja nikatengeneza hata matukio ya event. Kwa hiyo ndio maana hilo wazo lilivyokuja nikasema okay, ngoja nianze na kutengeneza project kwanza. Na lengo haswa zaidi lilikuwa ni kukamata wasanii hawa ambao nilikuwa naona kabisa kwamba wana uwezo lakini hawajapata na hawapewi ile nafasi. Unajua kupata game, kupata ya time tu hivi, unajua it's not easy mzee wangu. Sijui umeelewa. Nikasema ngoja nianze kuwakamata hawa hawa ambao nahisi wana kitu na mimi na uwezo wa kuwafikisha sehemu fulani, kuwaaminisha kwa wale watu ambao wananiamini mimi. Ndicho hicho kitu ambacho nilikiona na nikaanza, na ilikuwa ile wazo lilikuwa tangia Mei, tarehe 24 Mei 2021 ndio project ya kwanza ilianza kufanyika ya yes, project ya kwanza ya ambayo yuko kwenye SME, ambayo ilikuwa ni Msanii, kuna kijana anaitwa Nino TZ. Huyu ni msanii, ni mtu wa Mtwara. Niliona kipaji chake baada ya kuwa amefanya ngoma ngoma fulani hivi ambazo zilikuwepo, nikasema huyu unahitaji nimpe nafasi, kwa sababu mimi Danzo, mimi na sikio la muziki, najua muziki mzuri, sijui umeelewa. Kwa hiyo nilivyomsikia tu yule kijana nikasema yes, let me start with this. Na hata ukiniuliza leo kwenye hiyo SME, my favorite track ni hiyo ngoma huyo kijana, kwa sababu aliitendea haki na ipo, na mimi hata ikija ikiwa released watu wenyewe watasema yes.
Kwa nini tuna deal na hawa machali ambao wanakuja yani? Unajua naona DJs wengine wakifanya kama wewe ambavyo unafanya, lakini utofauti wao ni wana target DJs ambao wana, I mean, artist ambao wana majina kuwaweka kwenye EP, ambao ukiwauliza the main reason wanakwambia kwenye masuala ya mauzo, kuuza zile projects na nini ni kitu inaweka kwa urahisi. Wewe kwa nini una target hawa vijana ambao wapo kwenye industry kwa udogo, ama ni wale ambao wanakuja kabisa for the very first time?
Mimi nachoweza kusema nilichoamua kukifanya mimi ni utofauti na kuonesha ukubwa wangu uko vipi, sijui umenielewa. Ukubwa wangu najitosheleza kabisa, nikasema nikaanza na mtu from scratch. So lazima nimchukue msanii mkubwa ambaye eti nikafanya naye project, sio lazima, sijui umenielewa. Nataka hawa ambao mimi nimewaamini, kwa sababu hata huko nyuma wapo ambao niliwaamini na nikawapa nafasi, nikawapeleka mpaka wakaja wakasikika sehemu nyingine na wakapelekwa na watu wengine, yani ikawa nimewafikisha sehemu, sijui umenielewa. Kwa hiyo hata hapa kwenyewe ilitokea nikaamini kwa hawa vijana wadogo, kwa sababu nafasi wao kuipata ni ngumu sana, yani sio rahisi wao kupata nafasi ambayo, halafu haswa sio wote ambao wanakuwa wana lile sikio la kujua huyu ana kitu cha au huyu anajua au huyu hajui. Sio wote. Wengine wanaweza kufuata mdundo tu, lakini mimi nasikiliza kila kitu. Namwangalia msanii mwenyewe, namsikiliza sauti, jinsi anavyoitumia sauti yake, sijui umenielewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo naangalia, na ndio maana nikasema mimi nadili na hawa hawa, kwa sababu hawa hawapati nafasi, mimi nataka niwape hiyo nafasi. Yes, kwa sababu nani wapo wengi ukiangalia kwenye EP yangu wapo wengi nimewapa nafasi. Yeah.
So project ya SMA ndo inatupeleka pia kwenye tour Marekani, ama tour inaenda tofauti kidogo na project? Na kama inaenda utofauti, what takes you to America?
Naweza nikasema, siwezi nikasema kwamba SME ndo inanipeleka kwenye tour ya bara la Ulaya huko, hapana. Kinachonipeleka huko ni kujiamini kwangu, na wanaonipeleka vile vile ni watu ambao wanaamini uwezo wangu, na sio kuuamini tu kwamba wameuona hivi karibuni, ni watu waliouamini uwezo wangu, kwa sababu sijaanza kufanya nao kazi jana ujuzi. Nimeanza kufanya nao kazi tangia 2013. Ndio watu hao washaga nipeleka Hong Kong, kuna club ilikuwa inaitwa Levels, sasa hivi imeshafungwa. Ndio hao waliniona tena na kuweza kuamua kufanya kitu. Ni kitu ambacho wanasema nabii akubariki kwao, lakini upande mwingine ni kutokana na the way, unajua sio lazima wote wakukubali, unalelewa. Yeah, ila nachokiamini kwamba kama una kipaji sio wote ambao wanaweza wakakujua na wewe ndio wewe una kipaji, ila wapo watu sahihi ambao wanaweza wakajua yes, huyu jamaa ana kipaji na ana uwezo gani. Yeah.
Kuna watu kama mimi ambao watauliza, umefanya press leo, umetuambia kuhusiana na ujio wa EP yako, and then wewe mwenyewe personally unaondoka unaenda kufanya tour nje ya bara la Afrika. So hapa katikati kuna gap ama kuna vitu vinaendelea na vinaendelezwa vipi?
Niko na timu ambayo timu imekamilika. Nadhani ningekwambia timu, kuna Spa Company ambao ndani ya hiyo Spa Company kuna watendaji ambao wapo, kila mtu ana majukumu yake. Sijui umeelewa, wapo watu wa kudeal na digital platform, watu wa kudeal kuangalia promotion zitakavyokaa, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi kichwa changu sasa hivi napo focus, na focus kwenye jambo langu hilo linaloenda kutokea huko Sijui umenielewa hiyo la show zangu hizo za nje, ila nikiamini kabisa kwamba naondoka nimeacha hili jambo langu jingine kwenye mikono salama, kwa sababu strategy yote tumeshaipanga, hasa tukizingatia baada ya press hapa kuna vitu vinaanza kuondoka, ni kwa siku ya leo hii vinaanza kuwa kwenye mitandao, na tarehe 10 mpaka tarehe 30 huko kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, promotion tu ya hii SME, kitu gani kitakuja kutokea, sijui wasanii gani ambao yani watu kuanza kuwajua ni wasanii gani ambao wameshirikishwa kwenye hiyo EP, sijui umeelewa. Nadhani hivyo wataviona sana kwenye akaunti ya kwangu mwenyewe ile official ya DJ SPUR, ndio nitakuwa na waposti sana, yani nitakuwa na posti na ninamuelezea kwa nini nimempa nafasi kuwepo kwenye EP yangu, vitu kama hivyo yeah. Mpaka siku ambayo narudi ambayo itakuwa Novemba tarehe 12, yani hizo siku zote yani tupo kwenye ratiba, tunacheza na ratiba na vitu vinaendelea kila kitu. Kuna ma countdown ya kujua official release ni lini, listening party ni lini. Kwa hiyo promotion haiwezi ka stop eti kwa sababu naondoka. No.
Kwa haraka umeweka budget kiasi gani kwa ajili ya hii project?
Of course, kwenye vitu kama hivi budget ni muhimu.
Ngapi? Milioni 100, 200, mambo haya sio kama pene wezani.
Of course budget ni muhimu. Sitaki kuiweka wazi sana, lakini ijulikane tu kwamba budget ni muhimu. Hakuna kitu ambacho kinafanyika without budget. Budget is everything. Sijui umenielewa. Wewe umeona kwa mfano kwenye press leo hapa sehemu, sio kwamba tumeletwa tu hapa tumepewa venue bure, kuna budget ambazo zipo. Kwa hiyo hata hivi vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaenda kufanyika lazima viwe ndani ya budget. Siwezi kuiweka wazi budget, lakini wajue tu kwamba budget ipo na sio budget ya kawaida, ni budget ambayo ina dissolve kwenye hii EP, kwa sababu ni kitu ambacho nimewekeza muda. Sijui umenielewa. Kuanza yani kuandaa EP kwa muda wa mwaka mzima sio kitu kidogo. Yani kwamba na make sure kwamba yes nimefanya kitu na hata hichi kitu nikija kuki release kitakuwa ni massive, sijui umenielewa, haswa kwenye digital platform ambayo inaenda kuifanya inakuwa official released, kwa sababu nitaweka sehemu moja tu kwanza, hiyo ipatikane kwanza kama exclusive. Hiyo ndio plan yangu kubwa.
Unavyoweka investment hivyo na kupambana kiasi hicho, alafu ikatokea artist anakuja kuletea mieyusho ama makubaliano ambayo mnaweka nini hayaendi sawa. Ishawahi kutokea hizi, na how do you handle that?
Hizi mambo zipo na zilishanitokea kwa kipindi cha nyuma. Ndio maana hata mimi kuamua sasa hivi kuamua kusema nafanya, kwa sababu nilishawasupport wengi huko nyuma na wakafanya hiyo mitikasi ambayo unazungumzia sasa hivi, lakini this time nimekuja kiprofessional zaidi, yani kibiashara zaidi, sijui umenielewa. Mimi kwa kila msanii ambaye ameshiriki kwenye EP yangu, hata producer, hata awe ni mwandishi wa ngoma ambaye ameandika, yani ana haki zake na iko kimakubaliano kabisa, yani kwamba kuna mikataba ambayo imesainiwa, sijui umenielewa. Labda ni yeye tu aje ani disappoint kwa njia nyingine, pengine labda kushindwa ile kujiweka, yani kujitoa na yeye kufanya kwenye swala la promotion. Hivyo hicho kitu siwezi kukijali, kwa sababu ninachokiamini mimi, sisi tunataka tuheshimiane kwanza, sababu nikisema kuheshimiana, sisi wote ni msanii na DJ ni watu ambao wanafanya kazi kwa kutegemeana, sijui umenielewa. So ukianza kunidisappoint mimi kwenye jambo langu, usitegemee kama mimi naweza nikakuchekea kwenye jambo lako lolote lile, sijui umenielewa. Lakini kama utaonyesha respect kwenye jambo langu ambalo tumeshirikiana mimi na wewe, na hata kwenye promotion uko nani, yani hakiwezi kuharibika kitu, lakini ukimiss hapo itakuwa vitu vingine.
Amos anauliza, ujue unaenda zako mamtoni kule nini, bebe nyeupe zimekaa kule, watoto wa kizungu, shemeji ameruhusu kabisa hivi kweli uende kule?
Of course mama la mama, Kabrace hivyo vitu, si unajua, kwa sababu huu ni wote ni moja kati ya utafutaji. Sijui umenielewa.
Sije ukajiacha bwana.
Hapana, ningekaa kama kujiacha ningejiacha miaka hiyo ya nyuma wakati niko huko sehemu nyingine. Tena hiyo sehemu nyingine nilipokuwepo ndio ilikuwa unyamwezi zaidi, lakini sikuweza kujiacha. Why nijiache sasa hivi wakati afu time yenyewe naenda kukaa ni time, muda wa mwezi mmoja tu. Yeah, kwa hiyo siwezi, yani naenda kikazi zaidi.
So unatembelea nchi ngapi?
Nitaanza na Spain. Nikitoka Spain nitaenda Spain, nitafanya show mbili. Baada ya Spain nitaenda Switzerland. Switzerland pale nitakuwa na show mbili. Baada ya hapo nitarudi German, ambapo German nitakuwa na show tatu. Yes.
Ratiba fulani hivi imekaa tight. Chochote unatamani kushare na wabongo before haujasepa?
Bwana, mimi nachoweza kuambia Watanzania as DJ SPUR, you know me before. Kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia kuhusiana na SME EP, ni EP ambayo nimewekeza muda wangu sana sana, nguvu zangu zote nimewekeza pale. Pasipo kujali ni msanii gani ambaye yupo mwandani, sijui nani nani, wote walioko mwandani nimewekeza, hata awe ni msanii mdogo nimewekeza nguvu zangu kuhakikisha kipindi EP inapokuwa released nisiaboe masikio yako, wala kusiwe kuna ile kwamba SPUR akapoteza time muda wote tunapomwaminia amekuja kutolea. No, yani kitu ambacho nimekiandaa kwa huo muda, naomba ni kuguarantee tu kwamba take your time, relax. EP siku inapotoka kaa nayo, na naamini hautoweza ukianza kuisikiliza ile EP mzee wangu, sio kwamba najisifu, yani ni kwamba hautobonyeza next kwamba uende wimbo mwingine. Utasikiliza wimbo kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa sababu kila wimbo una message yake na naamini zita catch feelings za watu, kitu cha namna hiyo, yeah.
Bana, appreciate sana kwa time yako SPUR, na kila la kheri.